USIPOSAMEHE_HARAKA_UNAKUWA_NA_MSONGO_WA_MAWAZO kila wakati. Umewahi kuona mtu anatembea njiani vidole vinafanya hivi? Ha? Mpaka mwingine utakuta na yuko peke yake, mawazo, unamsalimia au unapiga honi. Ndio maana wanasema nilikaa siku moja kwenye nchi moja, nilikaa kama miezi 2, sikusikia honi ya gari yoyote, honi ya gari, kwa sababu kule mpaka umepiga honi. Ai, hiyo ni tatizo kubwa sana. Kuna jamaa mmoja alitoka huko Afrika akajifunza kuendesha gari, akampigia mtu honi pe! Hey. Yule jamaa alifukuza yule pasta na bunduki, anasema mmenidisturb. Alikimbia, alienda kujiokoa, akaingia kituo cha polisi chwa. Ndio yule jamaa karudi akatoa pistol akasema, rudia siku nyingine kupigia watu honi kwamba unani disturb. Sasa kuna watu wengine unapiga honi, baada ya kuepuka ndo anarukia kwenye gari. Kwa sababu ya nini? Mawazo. Kwa sababu mwanadamu, ngoja nikwambie, mwanadamu ana chumba kimoja cha kufanyia vikao. Kikao hiki humo ndani kuna chumba cha meeting, na akiwa kwenye meeting, ndio maana umewahi kuona siku moja unamsalimia mtu kama anaitika kama vile hajakusikia, mpaka ukasema yani namsalimia alafu haitiki. Hapana, alikuwa kwenye meeting, kichwa chake inawaza renti. Kwa hiyo wakati unasalimia, hukumsalimia yeye, ulisalimia kikao cha renti. Ndio maana nilikwambia usimjaji mtu kwa muonekano wa mara moja, kwamba leo hajanisalimia kuna nini, leo hajafanya hivi. No, huenda ulikutana naye wakati meeting inaendelea, kwa kichwa anawaza school fees, wenzake watoto wameenda shule, kakwake kako hapo kila siku tu, mam, naenda lini? Dad, naenda lini? Hasa anatembea kikao cha, alafu na wewe unasema hi, hujamsalimia yeye hi, umesalimia kikao cha school fees, kwa sababu kichwa ni kimoja. Muulize jirani yako, tuko na wewe au upo na kikao kinaendelea? Maana unaweza ukafikiria mtu amekaa kanisani, kumbe kikao kinaendelea. Yaani lunch haijulikani hatapika nini, dinner hajulikani itakuwaje. Yaani anawaza mimi nahubiri hapa, yeye yupo kwenye kikao. So.